Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Haya jamani, mbona mko bize sana na hizo simu?
Na wewe ndio unafute ya kwako.
Unakaa kwenye kisosonu miaka 47.
Haya bwana, mtanunua bonge la simu.
Shoga yangu angalia hii picha.
Huyu kila siku picha mpya.
Shoga yangu tabaki hivyo hivyo. Ona.
We, nani huyo?
Wow.
Wewe tafuta ya kwako.
Nawe nini?
Kila siku anataka kudandia za watu.
Haya, mimi mdogo wangu tuone basi na wewe.
Subiri Adela aje kuchambre.
Adela huyo anakuja.
Ah, wow.
Umechelewa.
Umependeza.
Wazima.
Kuna corona shoga yangu.
Huyu naye
Kuna corona bibi yako.
Mwenzangu, maana mmewahi leo. Nimechelewa kujipodoa podoa.
Mimi ndo wa kwanza kufika hapa.
hawa kwanza
Mmenikalisha kama nini?
Kwanza nipeni story, maana nimekuja na udaku hapa.
Shoga. Subiri kwanza nianze mimi. Shoga yangu, leo sijakutana na mzee tena na nilivyokuwa na bahati ya kupenda na wazee wenye hela.
Huyu tena.
Shoga yangu nakujua, lakini wewe tatizo lako unawachekea. Mimi nikimkamata hapa baba na mchachafya na mwacha mweupe.
Wewe?
Jamani, hayo yote mnayoyazungumza hayapo kwenye maadili mema.
Oho, chaanza naye.
Hebu tujaribu kuzungumza mambo ya msingi.
Mpaka nimeacha kuchati mama, kisa upuuzi wako wewe.
Yaani
Tumia ulichonacho mama, noti inakufuata wewe, shauri yako.
leo mpaka leo smartphone inakushinda.
Yaani.
Sawa, ila mkumbuke hayo nayoongea ni mambo ya muhimu sana.
Ah, bana wewe.
Naitwa Dembo. Samahani, naomba kuuliza jambo. Samahani, nilikuwa namuulizia African Girl huyu hapa, kuna mtu anamjua?
Hatumjui.
Sawa, asante. Niwatakia wakati mwema.
Unajua nini washikaji? Mimi nafikiria tasnia yetu ya habari ajira zimekuwa ngumu sana. Wewe fikiria mwaka wa pili sasa hivi. Nipo tu nyumbani sina ajira.
Ndugu yangu, kutegemea ajira utateseka sana. Kwa mfano mimi binafsi nimeamua kufanya biashara ya dagaa.
Unauza dagaa mwamba?
Tena sio dagaa tu, dagaa wa kukaanga. Sikuzuii kucheka, ila mimi najipatia riziki.
Mimi mwenyewe nafanya biashara ya nguo. Nawakaribisha sana.
Sasa wewe Fred. Unauza nguo. Sasa mimi nimesomea masuala ya sheria wapi na wapi?
Sisi vijana changamoto sana. Hebu tuliache hilo. Siku hizi watu wengi waliofanikiwa, wengi wao hawana hata shahada ya uongo. Sikiliza, kuna jambo nitaka niwaulize hapa. Naomba tuliache hili kwa sababu sasa swali hili limekaa kikike kike. Mimi nakwenda. Na imani kuna siku mtanitafuta. Bye.
Hey brother. Hey. Bwana, umedondosha karatasi yako.
Aisee, asante. Pole kwa usumbufu eh.
Oh bwana, sijui unaweza kunisaidia namba yako.
Okay.
Oh bwana, sijui save nani?
Dembo.
Dembo.
Eh.
Poa mwanangu.
Okay, asante.
Poa poa.
Ah, we mzee vipi? Nilitaka nikupigie simu hapa nimeona kimya. Kajua ushapotea tayari.
Karibu karibu bwana. Swali swali.
Kwa fresh.
Fresh. Hapa ndo ofisini hapa.
Hapa ndo ofisini. Ah, naona bwana si mbaya bwana, naona bomu lako ulikuwa hongi.
Ah, kawaida. Mwanzo itakuwa mgumu.
Au sio?
Huku mwisho kuna unateleza.
Si hapa bwana, muongee na Jackson maana yule ni mzee vitu vyake hivi, afu tunajua na yule ni mzee wa toto bwana, anatakaje kuwanunulia huko.
Bana Jackson amesema anakuja kesho.
Kesho. Sorry. Hello? Hey, inakuwaje? Ah, ulizia kwa mzee Yanya.
Basi wewe niulizie.
Ah, poa poa. Eh bwana. Hivi unakumbuka kile jamaa kifupi kile cha Aliyekuja siku pale kijiweni yule.
Jamaa gani huyo? Kile kifupi fupi kiko na begi hivi.
Yule yule. Eh bwana, yule jamaa simuelewi. Sikukuta ni usalama yule.
Mwanangu inabidi tuwe makini sana hivi.
Wewe bwana bitu makini. Ah, ingo shingapi mwanangu?
Nguo nzuri sana mwanangu, karibu sana.
Nidhani nichukulie shemeji yako mwanangu.
Namtosha hii mwanangu.
Ngoja maisha kwa ndani mwanangu.
Wangu toka lini mdoli ukavaa chupi mwanangu?
Ya kuzingua mwanangu. Sasa Ngoja mimi niingie kule kati basi.
aisee, karibu sana. Karibu sana, nguo zipo kibao mwanangu.
Naona mwanangu vitu, naona.
Mlete shemeji kesho, mlete shemeji.
Fresh, hamna shida mwanangu, tabonga.
Poa poa aisee.
Au sio?
Poa poa mwanangu.
Haya mwanangu.
Fresh.
Poa poa mwanangu.
Poa poa. Wewe toka lini mdoli ukavaa chupi bwana?
Hey dada, samahani.
Hey, wewe tena.
Hamna bwana, leo sina shida kama ile ya mwanzo. Samahani kwa lazima siku yako dakika chache.
Sema.
Samahani, nilikuwa naulizia kwa mzee Yanya, sio utakuwa unafahamu.
Ah, nijua una shida tena na African girl. Ni ile unaona ile nyumba pale? Kwenye ile gate ya rangi nyeupe ile.
Ah, ile hapa eh?
Yeah, hapo hapo utakuwa umefika.
Ah, basi nashukuru asante.
Haya.
Okay, fine, asante.
Nakuja. Karibu. Karibu. Karibu.
Nilikuwa na shida na African girl.
Mbona mimi Samuel sijui?
Sasa niwe radhi sana kutoka na mambo mengi tu. Habari yako?
Poa. African girl ndo nani?
Dada yako.
Mimi mndani na dada mmoja tu naitwa hivi. Nuru! Nuru!
Yes brother, I'm coming.
Samahani, naomba kuuliza jambo.
Uliza.
Samahani, namuulizia African girl huyo hapa. Kuna mtu anamjua? Ah, wewe mbavu sio huyu bwana.
Sina dada mwingine zaidi ya huyu.
Wewe tena African boy, umenifanya mpaka kwetu.
Eh? Kumbe mnafahamiana?
Hamna, namtafuta African girl.
Endelea kumtafuta hivyo hivyo.
Sasa samahani kaka, samahani dada. Naomba niondoke.
Ni dada.
Ah, samahani dada huyu hapa.
African girl wewe anakuchanganya.
Samahani, naomba niondoke, samahani lakini. Samahani sana.
Sawa, nenda.
Ah, asante. Samahani kaka. Shikamoo.
Nenda bwana. Unamjua?
Huyu mkaka kuna mtu alikuwa anamtafuta sana anaitwa African girl.
Basi nilijua ndio wewe anakutafuta. Ningeshangaa sana.
Kaliwa, dai African girl atampatia wapi?
Angekuwa ndio wewe.
Jamani, hivi mimi kweli siwezi kuwa African girl?
Ah, wapi? African girl tangia na kawa mweupe.
Hebu niangalie, look at me, huh? Up and down, eh? Siwezi kuwa African girl wewe.
African girl ndio nini?
Haki ya Mungu. Ama kweli dunia hii kuna watu na viatu. Sikiliza kwambia shoga yangu. Yaani hadi leo bado hujui. African girl mtoto wa kike kama mimi. Cheusi mangano mtoto wa Tanzania ndani ya dela mtoto nahisi nitakuwa mimi au unaniona?
Ah, ufai mama. African girl anatakiwa awe na mwili fulani hivi.
Wewe bana,
sio mweupe.
Sio mweupe hiyo. African girl tengeneza kawa mweupe. African girl mweusi.
Hawezi kuzifikia sifa za African girl.
Ah, wewe kuliko mimi mwamba.
Unamweza?
Unajua inatofautiana mimi na nyinyi.
Bwana wakubwa ni aje?
Fresh fresh.
Mambo naenda eh? Nikae kidogo hapa. Sasa nilikuwa nahitaji kufika Mwenge, sijui.
Mwenge?
Sasa sijui nafikaje hapa.
Mwenge mbona rahisi tu? Unachukua gari moja tu hapo Moroko hapo mpaka Mwenge moja kwa moja.
Ah, gari moja tu? Okay, fresh basi mimi ni wake.
Poa poa.
Wakati mwema.
Poa poa.
Yaani watu wafupi bwana. Matatizo sana.
Haya mimi naenda.
Poa poa.
Poa mkuu, nitakupigia baadaye.
Okay, fresh.
Vipi rafiki yangu, mbona nakuona kama hauna furaha? Kwa nini?
Siwezi kuwa na furaha. Siwezi kuwa na furaha mimi.
Kwa sababu gani huwezi kuwa na furaha rafiki yangu? Hebu niambie, una shida gani? Mimi sifurahii ninavyokuona ukiwa katika hali hii. Naumia mimi kama rafiki yako. Najua kuna shida zipo katika maisha. Hebu naomba tu niambie.
Lakini sasa hivi nimebaki peke yangu tu.
Pole rafiki yangu.
Hayupo hadi leo na muda mrefu sijamuona.
Pole.
Sijui uko wapi, sijui.
Yote maisha yetu tumkabidhi Mungu. Na huko aliko kakaako, Mungu anamlinda, anamtunza na atamleta. Ipo siku utamuona tu. Pole sana rafiki yangu.
Nakipenda sana chakula changu cha kwanza. Nakipenda sana kukisifia na kusema ni kitamu. Lakini sasa sijui
Karibu. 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 Wapo ndani. Karibu kae.
Ah, asante.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.